Tunazungumzia family life. Ndoa ni tamu, ndoa ni tamu hasa ukiwa na hekima. Ndoa inaweza badilisha maisha yako ukiwa na hekima. Haleluya, haleluya. Esta aliingia katika umalikia wakati mbaya, wakati ambapo Israeli walikuwa wanapitia changamoto ya kutaka kuuawa, ndipo Esta anapata kuwa malkia. Yamkini wangetambua kabila lake kwamba ni Myahudi, hangekubaliwa hata kuingia kwa mashindano, lakini alificha asilia yake, akaingia katika mashindano bila kutambuliwa origin yake ama asilia yake, anatoka wapi. Na aliposhinda kuwa malkia, alipopata ile ndoa na mfalme Ahasuero, ilikuwa ni kuokoa maisha yake mwenyewe kama Myahudi na kuokoa maisha ya wana wa Israeli. Wapendwa, ndoa inaweza kuokoa wewe na maisha yako na jamii yako.
Salimia mtu mahali, salamu yangu na yako. Salimia yule aliye mwepesi anaweza kunifikia. Karibuni, karibuni, salimia mtu. Ni wakati wa kumsalimia mtu, salamu zilizo njema. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Heri baraka, heri baraka, heri baraka za Yesu. Heri baraka, heri baraka, heri baraka za Yesu. Haleluya! Vijana, vijana, Jilo, simama hapo hapo. Wewe ni young man. Unajua young man? Maana ya young man, kuna man na young man. Weka hapo hapo. Vijana, huyu aliye nyuma yako hapo, jamani, naomba hapa. Kuna mwingine alikuwa anateka maji yule, ukija kaa hapa, si sawa? Kwa sababu ya kamera zetu. Jilo, weka hapo hapo, wewe na Jackson, nyinyi ni young men. Tulieni tu, mtaelewa maana yake. Nimeongea kizungu kizito, mtakuja kuelewa baadaye bei ya unga itakapoanza kuwalemea. Haleluya! Waimbaji mbarikiwe sana, barikiweni sana, barikiweni sana. Haleluya! Majina yangu ni Charles Opondo Ongoro, nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tukae tu, wamama wema, kaeni. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko imara, Yesu anapendeza. Ni siku nyingine tena ambayo ametukirimia kwa upendo wake. Jessica, simama tu usalimie kanisa tu namna hii, msichana wangu, nakupenda sana. Karibu, simama tu ufanyie kanisa hivi na Yesu atatawala. Simama tu kaambia kanisa, Bwana Yesu asifiwe, wasikie sauti yako tu. Amen. Ni mtoto wetu tunampenda sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuko imara ndani ya Kristo. Mnaotutazama katika TikTok, ni ibada ya Jumapili. Mchungaji ni Charles Ongoro, the true gospel to the world. Mombasa, Bombolulu. Yesu yuko pamoja nasi, tunatembea vizuri. Wale ambao hamkuwa pamoja nasi kwa vipindi vya kusafiri nyumbani na hata wengine hawajafika, tumekuwa tukiwaombea sana sana sana. Tumekuwa na maombi sana, safari zenu zimekuwa njema. Karibuni Mombasa, tunawapenda sana wazee. Bwana Yesu asifiwe. Na muwe imara kushikilia kusanyiko. Nyinyi ndio kichwa cha nyumba na pia kichwa cha kusanyiko kama hili ambalo ni kanisa, ambalo ni mwanamke katika Biblia. Haleluya, haleluya. Haya, natembea hapa, nataka nione Bible, the Holy Bible. Nataka nione the Holy Bible. Jamani, jamani, jamani. Very good, very good mwalimu. Mtie Holy Bible. Haya, simamisha Biblia, tanga tuma, mambo sawa. Kiongozi wa vijana, toa silaha yako. Toa silaha yako. Umeiacha? Haya, sawa. Usisahau upanga hapo nyuma. Mwalimu Pastor James, nataka mshahara wa Januari ufanye kazi nzuri. Haleluya. Haya, hiyo ni ahadi. Very good. Kitabu na kalamu na kitabu na Biblia. Haleluya. Mama Yvonne, sawa kabisa. Haya, ninyi ambao mko hapo, nataka nione tu the Bible, the Holy Bible. Upanga, mtu haendi vitani bila upanga. Haleluya. Na sitaki Biblia mpya sana. Biblia mpya sana haisomwi. Biblia inatakana iwe imechakaa bwana. Haleluya. Ni kweli kama hebu zai. Hiyo Biblia yako sio second hand. Huo ni ukweli. Hii Biblia ya Zai akianza kuifunua tarehe 1 mpaka tarehe 1 itakuwa vile. Sasa Biblia gani ina mwaka na ni upya kabisa? Hiyo ni ya kukutwa vumbi wakati wa kuja kanisani. Biblia ni kila siku naangalia Mathayo, Luka. Biblia inachakaa mkononi mwako. Haleluya. Niliwapa story ya fundi wangu na vyombo vyote vipya na hajui kitu. Ndio hivyo. Naweza kuwa na Biblia mpya na hakuna kitu. Biblia lazima ichakae, kumaanisha inasomwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo kuna kitu nataka nifanye, lakini nataka tu niheshimu kwa hiyo, alafu nitafundishia, sawa? Wacha nimalize kitu hapa, alafu tufanye maneno. Haleluya. Hebu nifungulie Biblia yako. Kuna kitu nataka kufundisha, ni kama cha Sunday school, lakini kuna jambo muhimu sana nitataja ambayo ningependa unielewe nayo. Mathayo 10 mstari wa 2, na nitasoma mimi mwenyewe mkinifuatilia nyuma. Usijali, mtu aliyeokoka ni wa kunyenyekea na ni mpole, si sawa? Msije mkasema mchungaji leo ametugeuza tumekuwa watoto wa Sunday school. Utakuwa kama mahubiri yale mama pastor amehubiri asubuhi, si sawa? Lakini kama wewe ni mtu wa kuvumilia na kusikiza kile mchungaji anakuambia, kuna point nataka tuchukue kwa hili andiko ambalo tunaenda kulisoma na tutalisoma sote kwa pamoja, Mathayo 10 mstari wa 2. Ningeomba unifuatilie tu, usiogope na usiwe na shaka. Kuna kitu nataka niguse ambayo nataka ikae ndani yako. Haleluya. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Twende, twende, twende.
Na majina ya hao mitume.
Wacha nirudie tena. Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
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 Wa kwanza Simioni aitwaye Petro.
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 Na Andrea nduguye.
Na Andrea nduguye.
Kuna sauti sizisikii. Wa kwanza ni Simioni aitwaye Petro.
Wa kwanza ni Simioni aitwaye Petro.
Na Andrea nduguye.
Na Andrea nduguye.
Yakobo wa Zebedayo.
Yakobo wa Zebedayo.
Na Yohana nduguye.
Na Yohana nduguye.
Filipo. Filipo. Na Bartolomayo. Tomaso. Na Mathayo mtoza ushuru. Yakobo wa Alfayo. Na Thadayo. Simioni Mkananayo. Na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Naye ndiye mwenye kumsaliti.
Hapa nimesoma andiko hili na maana yake, na ningependa uelewe kwamba watu hawako viwango vimoja vya utumishi ama vya kujazwa na Roho. Si ni sawa?
Amina.
Roho ni yule mmoja, lakini ana kiwango cha kukaa ndani ya mtu. Si ni sawa?
Amina.
Ukiangalia Yesu siku nyingi sana, kuna wanafunzi alikuwa anawapendelea.
Akienda mahali anaenda nao. Kwa nini? Alipokuwa ameenda mlimani kwa kujibadilisha na kuwa mweupe, transfiguration, alienda na Yohana na Yakobo na Petro. Wanafunzi wangapi?
Watatu.
Mbona hakwenda na wote? Hii ina maana hata Yesu anajua kuna watu wamejaa viwango vya roho, wako zaidi ya wengine. Haleluya! Ndiyo maana alikuwa anachukua wale walio tayari na wanaweza kustahimili hata majaribu, wanaweza kustahimili mambo ambayo wameona. Kuna mtu ukienda naye mahali ukirudi amesharopokwa kila kitu, lakini alijua Yakobo hataongea, Yohana hataongea na Petro hataongea. Ndipo alipomfufua mwana wa Yairo, Yesu aliwaambia wale wanafunzi, mambo haya yaliyotendeka hapa msimwambie mtu huko nje. Si sawa?
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanastahimili, kuna watu wako juu katika mambo ya imani. Haleluya!
Amina.
Ndiposa Yesu anapendelea wanafunzi fulani kutembea nao. Haleluya!
Amina.
Hivi leo ukiulizwa wanafunzi wa Yesu, kuna wengine hutawajua kabisa. Yuda Iskarioti utamjua kwa sababu ya kumsaliti Yesu. Je, Simeoni Mkananayo unamjua? Yakobo wa Alfayo unamjua? Hata ukiulizwa utaanguka mtihani. Haleluya!
Amina.
Tadayo unamjua? Kwa sababu hakuna vitu vingi ambavyo walifanya wakati wakiwa na Yesu. Haleluya!
Amina.
Walikuwa wanafunzi wa Yesu, lakini viwango vyao havikuwa sawa na wengine. Haleluya!
Amina.
Katika kujazwa na Roho kuna viwango. Roho ni huyo mmoja, lakini anapeana vile anavyotaka. Simeoni Mkananayo alikuwa na Yesu kweli? Ameandika kitabu gani? Hakuna. Tadayo alikuwa na Yesu, ameandika kitabu gani? Hakuna. Bartolomayo alikuwa na Yesu, ameandika kitabu gani? Hakuna. Lakini Petro hakusoma na akajitahidi akaandika waraka ngapi? Kwa ajili ya viwango vya Roho. Haleluya!
Amina.
Wewe uliye hapa leo, ukilala katika Roho, ukienda mbinguni utafagia choo, mbinguni utaingia, lakini utakuwa mfagiaji choo. Haleluya!
Amina.
Ama mfutaji meza huko. Haleluya! Si sasa watu wakishakula wewe unafuta meza, lakini uko mbinguni.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Itakuwa wewe mtu mshenga wa kutuma, nenda ununue sabuni, nenda madukani, wewe wa kwenda madukani. Kwa sababu hutaki kuinuka katika roho. Mbingu utaingia, lakini kiwango chako cha huko kiko vipi? Haleluya! Hiyo nakisia tu. Haleluya! Vile ambavyo huko kuko. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako niombe, niendelee na huduma. Masaa yameingia mazuri, wacha tu niendelee na huduma. Na leo nitazungumzia sana mambo ya family life, mambo ya maisha yetu ya familia. Baba Yesu Kristo, naomba uniongoze vyema Yesu. Ni masaa ya mchana, nimesimama mbele ya watoto wako Yesu, nanyenyekea Baba, chukua nafasi ya kwanza ndani yangu, simama mwenyewe Yesu. Nitakapoongea nisiongee ya kwangu, bali unitawale, watoto wako wakapate kula chakula kizuri. Baba, nanyenyekea, ninatubu, ninaomba utumike ndani yangu Baba, nao walio mbele yangu watakase na utakaso wa damu yako, watoe upofu wa ndani, uwete wa ndani na kila aina ya uzini wowote ya kutosikia neno lako kwa njia ya sawa. Baba, ninapohubiri ninafunga anga za giza, ninasambaratisha nguvu za shetani, ninakanyaga kila falme za giza, ili wewe ukatawale mahali hapa siku ya leo. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Na ni kwa Kristo nimeomba na kuamini, amen. Hicho kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 2 tumeimba. Ningependa uangalie na uangalie Yakobo wa Alfayo. Kweli kuna mahali Biblia imemtaja Yakobo wa Alfayo amefanya kitu? Hakuna. Si ni sawa?
Amina.
Kwa sababu hakutaka kujishughulisha.
Yeye alikuwa ni kutembea na Yesu kwa vile amesikia Yesu kuna uzima, si sawa? Tadayo amefanya nini? Ulisikia Tadayo amefanya kitu? Hakuna, kwa sababu hakutaka kushughulika. Wewe na mimi leo umeokoka, shughulika. Umeokoka, hubiri Injili. Umeokoka, tenda mambo kwa jina la Kristo. Haleluya!
Amina.
Usiwe mwokovu uliyelaza wokovu wako chini, kama vile Simeoni Mkananayo. Umemsikia wapi tena? Alilaza wokovu wake, hatujamsikia mahali tena Simeoni Mkananayo. Haleluya!
Amina.
Yuda akaingiwa na roho mbaya, akawika kwa usaliti. Je, wataka roho mbaya ikuingie uwike kwa usaliti? Hapana. Hawa wanafunzi wanatupatia picha ya kwamba wokovu ukiokoka, usipochangamka utabaki dormant, utalala na hautasikika tena. Isaya 58:1 na 2. Piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, uambie nyumba ya Yakobo makosa yao na dhambi zao. Haleluya!
Amina.
Je, Bartimayo amesikika? Huyu Bartimayo huyu wa hapa, mwanafunzi wa Yesu, siye Bartimayo kipofu. Bartimayo ni jina la wana wa Israeli lililokuwa likitumika na wengi. Haleluya! Huyu Bartimayo aliyetajwa hapo ni Bartimayo mwingine, siyo yule kipofu. Haleluya! Na huyu Bartimayo aliyetajwa alifanya nini? Hakuna. Hata kuna watu hawajui kwamba kuna Bartimayo mwanafunzi wa Yesu. Leo tu ndio tumekimbia hapo tukapata Mathayo 10:2 imewataja wote. Lakini mtu hujulikana kwa matendo yake. Wewe utatambuliwa vipi wewe? Umehubiri Injili wangapi wakabarikiwa? Umehubiri Injili ukapigwa mawe. Hiyo ndiyo sifa ya kwamba umetenda kazi ya Kristo. Haleluya!
Amina.
Tusilaze wokovu wetu, tusilaze karama zetu. Hapo kuna wanafunzi karibu watano walilala. Filipo aliamka tu na Filipo akatenda jambo. Katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 6 mpaka 10, Filipo anamuuliza Yesu, tuonyeshe Baba. Filipo huyo anataka maswali huyo, si anafanya kazi huyo. Anauliza, tuonyeshe Baba yatutosha. Huyo ni Filipo ndo alikuwa anaongea. Haleluya.
Amina.
Anafanya kitu. Wakiwa na Tomaso hapo hapo mahali pamoja wanauliza maswali. Tomaso naye anaonekana Yohana Mtakatifu 20:20-24. Tomaso naye anasema, Yesu, nataka nione kama umedungwa misumari. Yaani tunawasikia sikia kidogo, si sawa? Tunawasikia sikia kidogo. Lakini Bartimayo alienda wapi? Filipo akaandika kitabu wa Filipi, waraka mmoja akaandika. Wewe na mimi katika wokovu wetu ni nini tumesimama nayo? Haleluya! Pastor Ongoro anajulikana kwa kufanya nini? Ndugu yangu mwalimu hapa anajulikana kwa kufanya nini? Mwambui anajulikana kwa kufanya nini katika ufalme wa Kristo? Mama Benson unajulikana kwa kufanya nini? Malaika wakija waseme, huyu Mama Benson tulikuwa tunamuona anahubiri hubiri, anaomba. Hapo ndipo inatufaa tuwe. Kuna wanafunzi wa Yesu walilala. Kuna wanafunzi wa Yesu walibaki dormant. Tadayo walifanya nini? Hakuna. Simeoni Mkananayo? Hakuna. Yakobo wa Alfayo? Hakuna. Bartolomayo? Hakuna. Hata swali hawakuuliza. Haleluya!
Amina.
Tunataka kuwa kama wao. Leo tusimame imara, kitu kitajwe juu yako. Kuje mtu hapa aseme Marigo alinihubiria na nimekuja kanisani, Mama Teresia aliniombea nimepona, nikaamua kwenda kanisani. Watu wakujue katika vitabu vya Kristo. Wapendwa, viwango vya roho ni tofauti. Na Yesu kwa vile ni mwema na hana ubaguzi, Yesu aliwaangalia wale waliolezi, ikiwa wakati anaondoka na waacha. Hata wakiambiwa twendeni Galilaya, mwalimu leo tumechoka, kaeni. Anachukua wawili watatu. Yesu anawaambia twendeni, twendeni Tiro leo. Jana tulikuwa huko mwalimu. Anachukua Yakobo, yuko tayari, hata anaoma.
Akisema Petro hata yuko mbele, ashampita, yuko mbele Petro. Haleluya. Akisema Yohana hata ashabeba mkoba tayari. Yaani watu wako tayari. Lakini Thadayo akiambiwa tunaenda Tiro anasema, "Mwalimu bwana, wewe jana tulitembea sana, leo tena tutembee mwalimu." Anaambia okay, basi kaeni tu, kaeni tu. Haleluya. Unataka kuambiwa kaa tu wakati baraka zako zimekulenga, uambiwe wacha tu, utapewa baadaye. Simama imara katika kazi ya Kristo. Haleluya. Ili ujulikane katika ufalme unafanya nini. Hivi sasa kama unafanya kitu katika ufalme wa Kristo, malaika wanajua na Yesu anajua. Haleluya. Thadayo wakufanya nini? Hakuna. Simeoni Mkananayo wamelala tu. Ndiyo maana kuna viwango vya utumishi. Kina Petro walikuwa mstari wa mbele, kina Yakobo mstari wa mbele, kina Yohana mstari wa mbele. Haleluya. Filipo yuko hapo na Tomaso wanampeleka Yesu mbio kwa maswali. Leo watuambia baba kila siku, atuonyeshe huyo baba leo. Sio baba baba, tutuonyeshe huyo baba. Unakuwa active. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama unaelewa hilo andiko, fikiria leo sana. Viwango vya roho viko tofauti, inategemea unamtafuta Yesu kwa viwango gani. Waliokuwa wamelala hawakusikika, lakini waliokuwa macho Yesu alitembea nao. Haleluya. Yesu alitembea nao polepole. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Yohana, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 21:1. Huyo mwanafunzi alipendwa sana, maana alikuwa mtiifu na ana hekima. Anapoongea anaongea mambo ya nini? Ya hekima. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Inapendeza, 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 inapendeza. Wacha sasa niingilie mambo ambayo nimewaahidi ya kwamba leo tutaongea mambo mengi yanayohusu familia. Leo nitatembea na kitu kinaitwa family life, ili tujifunze mambo kadhaa wa kadhaa. Kabla sijapeana andiko, ningekwambia hivi, katika haya maisha tunayoishi, ukitaka kuelewa maisha ni kitu gani, ukitaka kuelewa watu wanapitia nini katika maisha, ukitaka kukomaa katika maisha, kuna sehemu ambazo ukizitembelea utafunguka akili. Ukitembelea hizo sehemu hautatoka bure, akili yako itapanuka, maana mambo yanayotendeka huko ni mambo ya kunyoosha. Haleluya! Ukitaka kujua maisha ni nini, ili usije ukaongea kwa kiburi na kujisifu na hata kudharau wengine, tembelea hospitali. Nenda tu hospitali, nenda tu mochari, tembelea hospitali na mochari. Ukifika utakuta mtu amekonda, hata amebaki mifupa. Itakufundisha kitu, utasoma kitu katika haya maisha, na utajua ya kwamba hapa duniani tunapita. Haleluya!
Amen.
Ukifika hospitali utakuta mtu ana kidonda, mguu umefura, hata hawezi kutembea, ni mabuu tu yanatoka. Akili yako itafunguka kwamba hii ni nyama, hii siyo jiwe. Haleluya! Ukitembelea hospitali utafunguka akili. Saa ingine chukua time yako tu, nenda ombea wagonjwa ama tembea hospitali, angalia tu hali vile ilivyo. Hautawahi kujisifu na kujisikia na kujiona wewe uko juu ya wengine, maana kuna funzo hospitali, watu wanaumwa, mtu alifura tumbo limefika huko, haijulikani ni nini, anafanya kudungwa shindano, maji yakitolewa kwa mgonjwa, ni maumivu yaliyoje! Haleluya! Kuna mwingine anangoja operation, tumbo lake lipigwe wa wa, alafu liangaliwe, pengine kuna growth ndani, pengine kuna mtoto amekataa kutoka. Wewe Mungu amekulinda bure, unakula na kunywa na kucheka. Wapendwa, Yesu anaweza Bwana.
Ni mwema. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba huku kuamka na kuhema na kula ni haki yao. Yesu akikatiza hiyo tu, sasa hivi unakuwa na shida. Nenda hospitali, watu wanatamani hata kuona jua. Wapi? Hakuna. Watu wanaumwa. Wewe fikiria mtu anaumwa January to January, mguu hata mwingine unakatwa, wengine wanatakikana kufanyiwa operation za kifua. Wewe unafikiria vile Mungu alivyoumba hapa kwa kifua, hati mtu anakuja na kisu anakukata hati ya kutibu. Jamani, Yesu ni mwema, Yesu ni daktari. Nataka ufunguke akili, umshike Yesu vizuri. Kuna vitu wanadamu wanajaribu tu, lakini si vya kwao. Gusa tu hapa, hebu gusa hapa. Gusa tu hapa. Ati mtu anakupasua. Ati kuna shida ndani. Jamani, tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Haleluya. Imani inasaidia. Kuna vitu wewe ungeenda operation, imani yako imekuponya, Yesu aliondoa hiyo. Shingo hii vile unavyoiona hata mifupa yake haieleweki. Unaambiwa unaenda kufanya operation ya hapa kwenye koo. Mwanadamu anakukatakata, anatoa nyama huko, anapunguza mafuta. Kwa sababu humtaki tu Yesu. Ukimkubali Yesu, uponyaji ni bure. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wana growth humu ndani ya matumbo huku. Kuna vitu vimefura, amepimwa, kuna vitu vinakuwa tu ndani. Vimeanzaje? Vimeanza kwa sababu ulimkataa Kristo. Ungemkubali Kristo, daktari wa madaktari, hata hiyo growth haingekuwepo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wana vitambi vya umaskini, vitambi visivyojulikana. Yaani mtu ana kitambi mpaka huku na hana hata peni. Unashangaa huyu jamani cha nini hicho? Haleluya. Ni ugonjwa. Haleluya.
Amina.
Tumbo linafura tu lenyewe. Kiuno kidogo, mwili mdogo, lakini kitambi kiko huko akitembea anatembea hivi. Shida tu. Haleluya.
Amina.
Yesu anaweza wapendwa. Mimi ninawashuhudia ushuhuda wa Kristo na nimeanza kwa kuwauliza kanisa, mnaona kitu Yesu anatenda hapa ndani? Mkasema ndiyo, Yesu yuko kazini hapa. Haleluya. Mke wangu yule pale zaidi ya 15 years sinywi dawa na sijawahi kwenda hospitali. Mimi mke wangu yule pale, hati tablets, hati tembe, hati sindano. Niende nikampe daktari matako yangu yachezee chezee, hati anadunga sindano. Wapi? Hakuna time kama hiyo. Haleluya.
Amina.
Nikipiga magoti Baba anaponya. Haleluya. Ati songeza suruali kidogo chini. Hapo hapo songeza. Michezo hiyo niliachana nayo. Haleluya.
Amina.
Sindano yangu ni magoti inatendeka. Haleluya. Angalia vile tuko na afya ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Wapendwa, Yesu anaweza. Yesu anaweza ukiachana na makunyanzi, ukiachana na vita vyovyote, ufuate Yesu straight hivi, hata gari itagongana na wewe utoke mzima. Kuna wakati utapanda gari uambiwe shuka mzee, wewe utaenda kesho bwana. Ah, si nimelipa leo. Mwambie sawa. Hiyo gari ikienda ina mambo yake imepangiwa. Haleluya. Unaokolewa wewe. Haleluya. Tembea hospitali ufunguke akili, ujue kwamba maisha yako iko mikononi mwa usiyemjua ambaye ni Yesu Kristo. Uhai wako uko kwa Yesu. Madaktari ni wanadamu tu na matokeo yao si kamili. Kuna watu wameambiwa hata siku za kufa, utakufa baada ya mwezi mmoja, wakaamini Kristo na wanaishi mpaka leo. Haleluya, haleluya. Sehemu ya pili ambayo ukiitembelea akili yako itafunguka ni prison, jela. Ukiingia jela wewe, ukitoka jela utakuwa mtu tofauti, kama kweli ulikuwa unataka kubadilika, lakini kama wataka kuzidisha utazidisha zaidi. Haleluya. Jela hata hili jua linapimwa. Mnaona jua saa 9 mpaka saa 10, hayo masaa mengine ni kama kondoo na mbuzi mmesukumwa ndani.
Mmefungiwa mahali pamoja, hata chakula kinapimwa. Ukitoka jela utaelewa maisha ni nini. Vijana, msinisikize mambo haya, huenda hamjapitia vitu kama hivi. Sasa ukikutana na mwenzako unamwambia we fala wewe. Mtu yeyote ambaye ashaenda jela na mtu yeyote ambaye ashakuwa mgonjwa Yesu akamponya, hawezi piga mwenzake wala hawezi tukana mwenzake, kwa sababu anajua yale maisha yaliyoko kule. Haleluya!
Amina.
Jela hakuna uhuru. Ukitoka jela utajua kweli uhuru wako wa kutembea hivi ni kitu kikubwa sana. Saa ingine unaamka unaenda pale dukani, nipatie mkate, unarudi kwako nyumbani. Jela unazunguka kwa kiraundi hapo ndani ya nyumba tu, hata kutoka nje yenyewe haiwezekani, mlango umepigwa kufuli nne. Wapendwa, huu uhuru ambao unatoka unaenda bichi, sijui unaenda sokoni, sijui unaenda wapi, huu uhuru ni muhimu sana. Ukiwa jela hutaupata. Hata utoke hapa mpaka pale uko jela wapi? Kwa nini utoke? Haleluya!
Amina.
Lakini sasa hapa nje tuna uhuru, hata kwenda kuhubiri Injili huwezi kwenda, kwenda kuombea mwenzako huwezi kwenda, lakini kule ndani hakuna uhuru. Huu uhuru tunaopata tukiongea hivi, ningoje bana, nifanye hivi, na ndio wengine wanakuwa wajanja, ni waongo. Nani sasa hivi ningoje hapa kwa ajili ya huo uhuru. Huko ndani utatia akili, huko ndani utatia akili. Maji ya kuoga ni shida, chakula ni shida, kulala unalala kwa hata hapa ni pazuri, unalala hapa hapa, tena hakuna hata kitu cha kujifunika. My friend, watu wanapiga 4 years wanalalia simiti, na kwa vile waliingia jela wakaokoka, hiyo 4 years wakilalia simiti wanatoka wazima, kwa sababu ya daktari wa madaktari Yesu Kristo. Haleluya! Bila Yesu huwezi lalia simiti iliyo na baridi 4 years na utoke wewe ni mzima. Walipoingia jela wakaokokea huko na wanalalia simiti na wanatoka wazima na wanahubiri Injili. Haleluya!
Amina.
Your freedom is very important. Hii freedom ya kwamba unaamka asubuhi unaosha uso, mke wangu mtengezee chai, naondoka sasa hivi. Jela ukiamka ni hapo hapo ulipoamka ndio umekalia. Haleluya. Na ukitoka kuna askari nyuma hapo wanakuangalia.
Amina.
Kama ni kuoga ni kama holi, mnaoga watu nyote, unamaliza unaenda unakaa tu tena unatulia. Chakula ni kaslesi tu. Inafanywa hivi. Haleluya. Na maji ya mkunde na maharagwe. Haleluya.
Amina.
Na sasa mtaani unaweza enda uko na blue yako, niwekee choma mbili hapo. Ni uhuru mkubwa sana huo. Choma mbili hapo mtaani ni raha. Unaweza kutamani choma mbili huko. There is no freedom in jail. Prison hakuna freedom. Kama uko na uhuru hapa, tumikia Yesu vizuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, haiwezekani? Fuata Yesu, tumikia Yesu na yote yatakuwa mema. Sehemu ya tatu ni makaburini. Nenda uangalie vile wajomba wamelala makaburini, na wewe ulalie hilo kaburi lake ukiwaza hapo, ndio ujue siku ya mwisho unaenda hapo, wewe pia unaenda hapo. Kaburi makaburini utatia akili. Ndio umelala kwa kaburi la mtu limejengwa na simiti, ndio umelala hivi. Unasikia hey, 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 kufungua macho mwingine analetwa. Mwingine analetwa mbio na jeneza. Na wewe umelala hapo. Utafunguka akili. Hii mambo ya kiburi na vita na kutukanana na kuongea vile tunataka itaisha. Utaniheshimu, nitakuheshimu. Kwa sababu hivi vitu vyote vinafundisha. Angalia watu waliokuwa na miili yao. Siku moja nikawaambia, tulienda na mama mmoja mochari, tukaona jamaa amewekwa. Tulienda kuhubiri mahali sehemu hapa chini, mwenzetu akawa ameleta shida kidogo. Mahubiri yakawa haiwapendezi wale wenye nyumba, mlango ukafungwa, funguo ikatiwa hapo. Naangalia naona leo ni kifo. Mama bonge la mtu anasema leo amtoke hapa mpaka mtuambie hii mambo mnaongea ni nini. Nilimkumbusha tu yule mama, sio ulikuwa na wewe mochari jana? Pale tulipoweka yule mtoto ulimuona yule jamaa bonge, hata alikuwa haongei, ana mwili mkubwa kama wako tu, lakini hawezi hata kuongea.
Sasa wewe ukinipiga mimi hivi leo, ukinipiga leo itakuwaje? Haleluya.
Amina.
Mama akakumbuka ule mwili tuliona jamaa mochari tukiweka mtoto. Yaani yule jamaa alikuwa mkubwa bana. Si ati ni mtu wa kuinua chuma wala nini, ni mwili tu wake. Bonge la mtu amewekwa kwa tray moja peke yake. Na unajua sisi wachungaji ndio tunabandikwa mzigo, tuko mbele mbele. Mchungaji ana kazi, mahali pamefiliwa. Mchungaji anaingia mochari. Ah, wewe kuwa mchungaji na waogopa mochari. Shauri yako. Haleluya. Mimi ndio mbele hapo na nafanya kusema fungua hapa, ina jamaa anatolewa. Kumbe yule jamaa hata anatusumbua, anataka pesa. Anajua mtoto yuko wapi. Tulimweka akamtoa yeye akamweka. Sasa anatuambia ni wapi mliweka? Ni hapa. Tukifungua hakuna, hakuna. Ah. Nakwambia huyo jamaa tuliyeenda siku ya kwanza tukaweka mtoto ni mtu mkubwa. Nilimkumbusha tule mama, tukiwa na wewe mochari, tumeingia ndani, wewe kama shangazi yake mtoto, yule jamaa tuliyemuona bonge la mtu, si anatoshana na wewe? Saa hii hata kuhema hawezi. Sasa mimi hata ukinipiga jamani itakuwaje? Haleluya. Yule mama alinyamaza, akaangalia chini, akakumbuka hiyo maiti, akafungua mlango.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akafungua tu mlango, alafu akaja akaketi. Nikamwangalia ashafungua mlango. Piga maombi yako mara moja tena, naangalia huko mlango. Nilipomaliza haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hii kujigamba ya kwamba nitakupiga, kujigamba ya kwamba uniwezi hata kwa mali hata kwa nini. Tunajigamba kwa sababu kuna sehemu hatujawahi kupitia. Kuna mtu anazaliwa kwao ni gari, kwao ni pikipiki, kwao ni ndege, mpaka chakula anakula kile anataka, hajawahi kulala njaa, hajawahi kuona mtu amekufa. Akiongea na wewe anaongea na wewe vile anataka, kwa sababu hajaona vitu kama hivi. Lakini tembelea hospitali uone watu walivyokonda. Tembelea prison, tembelee wafungwa, watu wamecharara, wamejikuna, wana upele, mwili umekuwa upele tupu. Alafu tembelee makaburini uone vile watu walivyo, watu wamelala, watu waliokuwa hai wamelala makaburi hivi. Utatia akili ukifikiria kwamba mimi pia siku moja nitakuwa hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inakufundisha kwamba usidharau watu na usiongee na watu vile unataka, na kama umeandikwa kazi usidhulumu watu. Hapa kama wewe ni contractor, wewe ni bosi mahali, tafadhali lipa watu pesa zao. Haleluya, walipe ujira wao.
Amina.
Usimwambie mtu nitakufunga wewe. Kuna mtu unamfanyia kazi anaenda na kuletea polisi, analipa polisi pesa zaidi ya zile zako angekupa kwa sababu ya jeuri tu. Mtu huyu angeona jela huyu akae mwezi mmoja Shimo la Tewa akila maganda ya makabeji na maganda ya sukuma na majani yanaitwaje ya mkunde, atatia akili. Mwezi mzima unakula supu tu, ukitoka huko utaheshimu kila mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Wapendwa mlio hapa leo, katika kuishi kwako maisha ya dunia hii, jifunze kuheshimu watu, usiongee kufuru, usiongee kupita kiasi. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kuna mambo kama tuseme kujisifia watoto. Unakuta mtu amebarikiwa na watoto na kuna mwenzake hajapata watoto ama jirani yake hajapata watoto. Kila mara ni kujisifu tu. Wanawake ambao hawajazaa wako nusu. Hao sijui wanafanya nini duniani. Sisi tumezaa tuko imara. Kila saa hiyo ndio unasema. Wacha nikwambie, Mungu anapeana watoto kwa wakati wake. Hata Sara alipewa akiwa na miaka 99. Kwa hiyo kila mtu anapewa kwa wakati wake. Usiongee vibaya kujisifia watoto wako wakati mwenzako hana mtoto. Unalaani hata hao watoto wako watakuwa wapumbavu na wengine watakufa hata mapema. Haleluya!
Amina.
Usijisifie watoto kwa watu. Mimi watoto wangu bana, wako sawa bana, unajua mimi wengine bana watoto wao wabaya sana. Pengine jirani yako watoto wake ni wakora, wewe kila saa kumi hiyo. Wengine pengine jirani watoto wake sijui ni makahaba, wewe hiyo ndio topic wa watoto wa fulani. Usijisifie watoto wako Kwa mtu ambaye ana watoto ama mtu ambaye ana watoto lakini wanamsumbua. Mungu ndiye anayejua. Haleluya! Huenda hata hao wako wakawa wabaya zaidi, Yesu akamruhusu yeye wake wakawa wazuri. Kwa hivyo usijisifie watoto mbele za watu. Nyinyi nani hamzai nyinyi? Sisi tunazaa tu, hakuna shida. Mungu ana wakati wake wa kumpa kila mtu. Ikiwa umepewa, usimdharau yule ambaye hajapewa. Warumi 7:14 ukishuka, anayekula asimhukumu asiyekula, na asiyekula asimhukumu anayekula. Warumi 7:14 ukishuka huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa na umezoea kujisifia watoto wako mbele za watu, ndiyo kuongea si vibaya, lakini kila saa wewe unasifia watoto wako na unajua huyo mtu hana watoto, hiyo ni makosa makubwa sana.
Amina.
Mungu anaweza kukuchapa na akakupokonya wote. Haleluya!
Amina.
Kitu cha pili, usijisifie pesa na mali. Pesa na mali ni vitu vya kuja na kwenda. Leo unayo pesa, kesho una pesa. Leo unayo mali, kesho una mali. Hata ukabarikiwa na pesa na mali nyingi kiasi gani, usidharau yule ambaye hana. Nyinyi hamna kazi, nyinyi hamna pesa, nyinyi ni wasiwasi. Usidharau mtu. Haleluya!
Amina.
Bali wakati wowote kubali kumsaidia yule ambaye hana, na ukimsaidia Yesu mwenyewe atazidi kukujazia zaidi na zaidi. Haleluya!
Amina.
Kuna watu wakipata kazi, wakipata pesa, sasa wanabadilisha hata mwendo, wanabadilisha hata lugha. Baba yake fulani, habari gani? I'm fine and you, how are you? Yaani hajui tena Kiswahili kwa sababu ka contract kameinuka, amepiga, amewin jackpot. Hallelujah.
Amina.
I don't know you. Who are you? Who are you, my friend? Na anakushikashika ni kama umepakwa rangi ya makaa. Yaani amegeuza hata lugha. Mwendo wenyewe ni namna hii sasa. Akitembea hivi. Haleluya. Kwa sababu ya pesa tu, pesa tu. Haleluya.
Amina.
Pesa vitu vya kuja na kuondoka. Mali vitu ambavyo vinakuja na vinaenda. Mtu ukimwambia habari jirani, wewe ni nani? Sisi tulikuwa tunaishi pamoja. Okay. Na wewe ulikuwa jirani yangu. Yaani amebadilisha Kiswahili. Ulikuwa jirani yangu. Ulikuwa jirani yangu wapi? Yaani lugha imebadilika. Alafu kama ana miwani anaiteremsha mpaka hapa. Sasa ni kama hakuoni anafanya hivi. Na mmekaa ploti moja miaka karibu 10 yake hakujui sasa. Haleluya. Kwa sababu pesa zimeingia. Pesa na mali si vitu vya kuringia. Hakuna mtu anazikwa na pesa, hakuna mtu anazikwa na mali. Haleluya. Vitu vyote ni vya duniani na vitabaki wapi?
Amina.
Hapa hapa. Haleluya.
Amina.
Hata ukabarikiwa na ngapi, kuwa na heshima wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Heshimu wenzako, maana utapewa leo, kesho upokonywe, apewe huyo mwingine, maana ina rotate. Huu ni wakati wako umepewa, umeshika 1 million, mwenzako anakula shida, inazunguka, inakuja na yeye anapewa, wewe huna. Na huku uliongea kunya, ukafanya mambo yako mabaya. Wapendwa, usijiringie na kujisifia pesa. Haleluya.
Amina.
Ya tatu, nikiwa nataka niingilie ujumbe wangu ambao nataka niongee kwa kifupi tu, usiringie mtu kwa ajili ya ndoa. Mtu yeyote aliye ndani ya ndoa ndiye anayejua shida anayopitia katika ndoa yake. Usiringe kwamba una ndoa nzuri, sasa wenzako hawafai, maana wanapitia changamoto za ndoa. Wapendwa, kila mtu ana historia yake kwa ndoa yake. Kama yako iko salama, tulia, lakini usijisifu na kusema wengine ni wajinga, hawajui kulinda wake zao, hawajui kulinda waume zao, hawa ni wajinga kabisa. Hapana, usiringie mtu kwa sababu ya ndoa. Kuna wengine wanapitia mazito ambazo ni historia, wakikuelezea unaweza zimia leo. Haleluya!
Amina.
Unaweza kuona mama anaishi single, ukamdharau kwamba huyu ni malaya, ni mama sijui namna gani. Hujui kile alipitia kwa hiyo ndoa, hujui ni nini kimemtoa kwa hiyo ndoa, hujui ni nini yuko single.
Kuna vitu amepitia hapo ndani ambavyo angekuelezea hata ungeamini, lakini uko rahisi kuhukumu. Wamama nyinyi siku hizi mmekuwa mnakimbia tu ndoa zenu, nyinyi ni makahaba, malaya nyinyi. Wapendwa, usitukane mtu namna hiyo, wala usihukumu mtu namna hiyo kama hujajua ni historia gani amepitia. Kuna watu wamepitia mambo mazito, wameponyoka hata kifo. Mwanaume amemwagiwa maji ya moto akachomeka kuanzia kifua, mwacha niwachie hapa, kifua mpaka hapa, huko sitashukisha maji, wacha maji yabaki hapa. Haleluya! Amechomeka mpaka hapa. Haleluya!
Amina.
Eh? Amepitia mambo mazito, ameotewa tu, mke wake amesikia huyu ana mpango wa kando, akapewa chakula akala, akalala. Vile usingizi unamshika, kumbe mama anachemsha maji ya moto, akamwaga kutoka huku mpaka huku. Ndoa, mtu yuko kando na kando, unaanza kumwambia nyinyi ni wajinga, hamjui kulinda ndoa, na sisi tuko kwa ndoa na tumeilinda. Wapendwa, usiseme kitu kama hicho. Hujui huyo mtu anapitia nini hapo ndani, hujui aliachana na huyo mwenzake kwa sababu gani. Wengine wameponyoka kudungwa kisu, kisu hata kilitupwa kikadunga mlango badala ya yeye akaponyoka tu kukimbia ili aokoe maisha yake. Wewe unakutana naye unamdharau, huyu mama anaishi peke yake, mama anaoishi peke yao mimi siwapendi, ni malaya, ni wasenge. Hapana, usihukumu mtu kabla hujajua amepitia nini hapo ndani. Haleluya!
Amina.
Akikueleza unaweza shangaa. Kama ndoa yako ni nzuri, my friend, usidharau ndoa za wengine. Kuna watu wamepitia mambo mazito, wamejaribu hata huko kuvumilia unakosema imeshindika. Haleluya! Si mwanamke si mwanamume, wamejaribu kutengeneza.
Amina.
Mama anafanya bidii kabisa, anatafuta pesa, anamwambia mume wake, niko na hii 50,000, nataka tufanyie jambo mume wangu, tumeaibika sana, ama hii 100,000 nataka tufanyie kitu ili na sisi tupige hatua. Mwanaume anachukua anasema, sawa mke wangu, sawa. Anaondoka na hiyo pesa. Stage ya kwanza ni baa mpaka kesho asubuhi. Akirudi anarudi namna hii na chupa mbili mkononi, laki imeenda bure. Kwa hiyo unafikiria huyo mama anasikiaje?
Chungu.
Amejikaza na hiyo pesa, akasema namheshimu mume wangu, acha nimpe. Na vile wanawake tunavyoambiwa katika Biblia, tii na kuheshimu mume wako. Unampa laki ama 500,000, chukua hii mume wangu, tufanyie jambo. Eh? Jamaa anaanza kupiga kona tu, hakwambii kitu, kona kona. Kama ni mlevi anarudi mlevi, kama ni msharati anaoa ama anaolewa huko, anakaa huko. Mama anasikia uchungu mpaka anasema mimi wacha afadhali nitafute mahali nitulie. Haleluya, niweze kuangalia maisha yako.
Amina.
Mambo kama hayo. Haleluya.
Amina.
Wanawake wanapitishwa kwa mambo mazito, wanaume nao wanapitishwa kwa mambo mazito. Ukiona mtu ndoa yake haijasimama, tafadhali usimdharau na kujisifia kwamba mimi nina akili nyingi, nimelinda ndoa yangu. Anayelinda ndoa ni Kristo. Yako iko imara kwa neema tu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hapa nje kuna watu wana madharau sana. Wakiona mwanamke labda pengine ana shida na mtu wake, washaanza huyu mwanamke hafai. Wakiona mwanamume labda ana shida na ndoa yake, huyu mwanaume hafai. Sisi tuliookoka, tafadhali tafuta kusikiza huyo mtu ana nini. Hakuna mtu anayependa kuharibu ndoa yake, wala hakuna mwanamke au mwanamume anayependa kuivunja ndoa yake. Haleluya! Bali ukweli ni kwamba kila mmoja huwa anajitahidi ili kuweza kusimamisha maisha yake ya ndoa.
Amina.
Haleluya! Kitabu cha Esta 2, pengine hata nitasoma vitabu viwili tu. Esta 2 mstari wa 9, lakini wakati nitakapokuwa ninazungumza nitaeleza na vitabu vingine na vingine, lakini msingi wangu ni kitabu cha Esta 2. Leo nazungumzia family life. Ndoa ni tamu, ndoa ni tamu hasa ukiwa na hekima. Ndoa inaweza badilisha maisha yako ukiwa na hekima. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nasema,
Asante.
nasema, nasema,
Asante.
Nasema, nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza
ya Yesu mpendwa.
Chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tuko mbele zako Bwana
wa mabwana, twahitaji neema yako wewe Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Twahitaji neema yako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Esta 2 mstari wa 9, tafadhali usisome, tulia tu. Haleluya.
Amina.
Kitabu hicho nimekiweka kama msingi. Kwa sababu gani sitaki kisomwe? Nitazungumzia mambo mengi katika kitabu chote cha Esta. Kwa hiyo hiyo mbili ndio msingi wangu. Ndoa inaweza kubadilisha maisha yako na maisha ya familia yako na maisha ya familia yenu. Esta ambaye kwa jina lingine anaitwa Hadasa. Esta alikuwa amelelewa na mjomba wake ambaye anaitwa Mordekai. Yamkini Biblia haikueleza kwa undani na kwa hususan kama wazazi wake walikuwa hai au la, lakini malezi yake alilelewa na mjomba wake. Maana ya Esta ni Hadasa kwa jina lao la Kiebrania. Haleluya.
Amina.
Msichana huyu aliingia katika mashindano ya kupatikana kwa malkia. Esta akaingia katika mashindano yale akapata ushindi kwa kuangusha warembo wengine wengi sana. Esta huyu mjomba wake Mordekai yamkini hakuwa mtu tajiri, bali alikuwa ni mtu wa wastani.
anayeweza kula na kuvaa. Katika mashindano yale, Esta huenda hata labda hakuwa na mafuta ya kujipaka, alijipaka labda samli ama alijipaka kimbo aende kwa mashindano, maana maisha ndiyo hayo, si ni sawa?
Amina.
Lakini kwa neema ya Mungu na uwezo wa Kristo, Esta akapendeza machoni pa mfalme baada ya kuandaliwa na waliokuwa wanawaandaa kwa yale mashindano. Kwa mabinti wote wazuri waliokuwa ndani ya nchi hiyo, akiwa mfalme ni Ahasuero, Esta akaibuka na ushindi wa kuangusha wote kwa neema ya Baba yetu aliye mbinguni. Esta akapata ushindi. Inaweza kuwa ni yatima kama vile tunavyosoma katika Biblia, hakuwa na wazazi, japo hatukuelezwa walienda wapi. Mjomba wake ambaye ni Mordekai akasimama na Esta kwa ushauri na kwa njia zote mpaka mfalme akampenda Esta. Esta akapata kibali, akaingia ndani ya himaya ya mfalme Ahasuero ndani ya nchi hiyo. Wapendwa, Esta aliingia katika umalikia wakati mbaya, wakati ambapo Israeli walikuwa wanapitia changamoto ya kutaka kuuawa. Ndipo Esta anapata kuwa malkia. Yamkini wangetambua kabila lake kwamba ni Myahudi, hangekubaliwa hata kuingia kwa mashindano, lakini alificha asilia yake, akaingia katika mashindano bila kutambuliwa origin yake ama asilia yake, anatoka wapi. Na aliposhinda kuwa malkia, alipopata ile ndoa na mfalme Ahasuero, ilikuwa ni kuokoa maisha yake mwenyewe kama Myahudi na kuokoa maisha ya wana wa Israeli. Wapendwa, ndoa inaweza kukuokoa wewe na maisha yako na jamii yako. Kwa ndoa ambayo Esta aliingia na Ahasuero, wana wa Israeli walipata kupata afueni ya kutokuuawa. Maana ilikuwa Israeli wote waraka uandikwe waangamizwe wote, lakini kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya ndoa, haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya ndoa, Esta anajiokoa mwenyewe na anaokoa na wana wa Israeli. Haleluya!
Amina.
Kama yule mwizi mjeuri pale msalabani, kuna mwizi mjeuri anamwambia Yesu, jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi.
Na sisi.
Esta aliokoa wana wa Israeli kwa neema ya Kristo, kwa sababu ya ndoa tu. Hata wewe uliyekaa hapa, ndoa inaweza kukuokoa wewe na familia yako yote. Haleluya!
Amina.
Kuna wakati unaoa msichana anayekupenda na Mungu anabariki ndoa yenu, anabariki biashara zenu. Wakati unaolewa na mume anayekupenda, mnashikana pamoja, mnaanza biashara, mambo inakuwa sawa. Ndugu zako wale ambao hawajasoma watafundishwa na huyu mume wako kwa sababu ya ndoa. Wajomba zako ambao hawana kazi watapata kazi kwa sababu umeolewa mahali. Ndoa inaokoa maisha, wapendwa. Tusidharau ndoa kwamba ni kitu cha mume na mke peke yake. Ndoa inaweza kuokoa familia nzima. Haleluya!
Amina.
Baba yako hajawahi kulala kwa nyumba nzuri, ndoa itafanya ajengewe nyumba. Umeolewa na mtu aliye na uwezo, anasema nataka kujengea babako na mamako, niwawekee swimming pool juu ya dari. Ndoa. Baba aanze kuoga juu ya dari, mambo ambayo hakuwa nayo. Ndoa hiyo. Haleluya!
Amina.
Kwenu kulikuwa kusimami gari, kutasimama Range Rover kwa sababu ya ndoa. Haleluya, haleluya! Kama umezaa msichana inua mkono. Haleluya! Kama umezaa msichana inua mkono. Kama umezaa kijana pia inua mkono. Haleluya, haleluya! Kuna watu wamezaa gari hazijasimama milangoni kwao, lakini kwa sababu ya kuoa msichana aliye na akili, kwa sababu ya kuolewa na mume aliye na bidii, wanakuja kuangalia na Range Rover. Wa Nigeria wanaita yellow rice. Sijui yellow wanasemaje? Gunia la mchele kuna vile wanavyoliita. Sijui wanaita yellow rice hiyo hiyo hujawahi kula hiyo. Haleluya. Range Rover imefika mlangoni na iko na hiyo yellow rice hapo ndani. Haleluya. Hiyo hiyo. Iko hapo nyuma. Iko hapo nyuma kwenye miti. Haleluya. Gari inasimamisha hiyo rice inaitwa yellow rice hiyo hiyo. Ile. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya nini? Ndoa. Wapendwa, ndoa inabadilisha maisha wewe. Inaweza ulikuwa mama mjeuri, mama usiyesikia, ndoa ikakubadilisha. Ukishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, ndoa inakunyoosha. Haleluya.
Amina.
Inaweza ulikuwa mzee mpumbavu kama Nabali, ndoa inakunyoosha. Haleluya.
Amen.
Unanyoka. Ndoa inaweza kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe na maisha ya familia yako. Unaolewa mahali Elena, unapelekwa college na unaingia university, unakuwa vice chancellor, unakuwa na anaitwa Saint Philemona Mwilu mara moja. Elena nisikie si sasa. Unakuwa Philemona Mwilu yule jaji mkuu mdogo. Fikiria maisha imebadilika, haijabadilika?
Badilika.
Kwa sababu gani? Umeolewa mahali ama umeoa mahali. Kuna kijana alikuwa ni mpumbavu tu na ana kazi kidogo, lakini hana akili ya maisha. Akioa msichana aliye na akili ya maisha, ananyooshwa, anaambiwa njia ni hii, njia ni hii, na mambo inakuwa sawa. Haleluya!
Amen.
Nimekwambia ndoa inaweza kufanya baba yako akanunuliwa pikipiki, baba yako akanunuliwa gari, baba yako akaandikiwa maziwa mahali kwa ng'ombe, kwa sababu ya ndoa tu alizaa msichana. Haleluya!
Amina.
Ndoa inabadilisha wapendwa, msifanye mchezo. Ndoa ikiwa imenoga vizuri inafaidisha hata wanafamilia. Esta alipoingia katika ndoa na Ahasuero, maisha yake yalibadilika, na maisha ya wana wa Israeli waliokuwa wanaenda kuuawa ikabadilika. Haleluya!
Amina.
Hata Mordekai mwenyewe alipitia mapito, mwisho maisha yake yakabadilika, akachukua mahali pa Hamani aliyekuwa anamkanyagia. Mordekai angepata hicho cheo kama Esta angekuwa hajaolewa pale na Ahasuero. Huyo mjomba Mordekai alipata hicho cheo cha Hamani kwa sababu ya ndoa ya Esta na Ahasuero. Mpendwa, ndoa inaweza badilisha maisha yenu. Esta alipoingia kwa ile ndoa, mambo ilibadilika, maisha ilibadilika. Haleluya!
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ndoa inabadilisha maisha. Ukiingia kwa ndoa nzuri inakubadilisha na ikabadilisha hata maisha ya familia yenu. Tumeketi hapa, kuna watu ndugu zao wamesomeshwa na mashemeji, na sasa hivi baada ya kusomeshwa na mashemeji wana kazi kubwa kubwa, ambapo dada yao wasingeolewa hata school fees labda haingepatikana, lakini kwa sababu ya dada yao kuolewa pale, maisha yao yakabadilika, na sasa hivi wameandikwa kazi kubwa kubwa kwa sababu ya shemeji yao. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unaoa mwanamke ana kazi na mnaelewana, anakuambia hawa ndugu zako hawasomi, basi nitawasomesha. Mwanamke anakusomeshea mabradha zako, wanakuja kuwa watu muhimu. Babako anajengewa nyumba, anajengewa jiko, anawekewa vitu vizito vizito kwa sababu ya ndoa iliyo na amani. Wapendwa, tusidharau ndoa. Ukiwa kwa ndoa, shikilia vizuri na itawaliwe na Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimewapa tu mfano mmoja tu ya kwamba ndoa ya Esta ilibadilisha maisha yake Esta na ikabadilisha maisha ya wana wa Israeli. Badala ya kifo wakapewa jemedari Mordekai awatawale, sasa ni mtu wao. Wakiwa katika hiyo nchi, wao sasa ni watu wakuu kwa sababu ya Esta kuolewa na Ahasuero. Utaolewa mahali na maisha itabadilika ukiwa na akili ya ndoa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza haipendezi? Inapendeza haipendezi? Yesu anaweza, wapendwa. Ndoa siku zote ukiishikilia vizuri itanyoosha maisha yako.
Unaona hii afya ya mtu inategemea yupo kwa ndoa gani. Msione mimi na Kioko tuna vitambi hapo ukafikiria ni bure bure, si ndio baba? Msione tuko hapa tumejaza jaza Mungu. Tunadekezwa, haleluya. Tunadekezwa. Kuna wakati nalala mkono unakaa hivi, napumzika tu. Kwa nini msinone? Haleluya. Kwa nini msinone? Hebu somee Wimbo Ulio Bora 2:5 na 6. Nikiingia kwa nyumba na keti tu vizuri. Haleluya. Hakuna kelele. Nyumba iko quiet. Very quiet. Haleluya. Kunanona tu, maisha inakuwa mazuri. Wimbo Ulio Bora 2:5 na 6. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Biblia ni mpya zimekataa kufunguka ama. Wimbo Ulio Bora 2:5 na 6. Leo nazungumzia family life, si sawa? Maisha ya kifamilia. Lazima wakati mwingine tuchukue muda wetu tujifundishe kuhusu familia zetu. Hebu niambie hapo, mtu amefanyiwa nini hapo? 5 na 6. Siongei maneno yangu. Haleluya.
Kitabu ni Wimbo Ulio Bora mlango wa 2 mstari wa 5 anasema, ishibisheni zabibu,
Ehe. Ishibisheni zabibu,
iburudisheni kwa mapera,
iburudisheni kwa mapera,
kwa maana nimezimia kwa mapenzi.
kwa maana mmezimia kwa mapenzi.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu.
Rudia, rudia. Haleluya. Rudia tena hapo.
Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu,
Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu.
nao wa kuume unanikumbatia.
Haleluya. Nao wa kuume unanikumbatia. Kwa nini usinone? Kwa nini usinone? Huo mkono, yani mkono tu. Mkono tu huo mkono. Mahali umewekwa huo mkono. Jumapili lazima uimbe tu hapo. Lazima Biblia ifunuke tu. Haleluya. Yaani umelala mkono uko hivi na huu wa pili umepita hapa. Ndugu zangu, hayo ndio maisha bwana. Hayo ndio maisha. Ukioa na ndoa ile namna hiyo, kwa nini msibarikiwe? Haleluya. Kwa nini msibarikiwe? Haleluya. Mkono umelala chini na mwingine umepita na juu. Na huku naambiwa baba tulia tu, baba tulia, baba tulia. Haleluya. Nimewaambia kila mmoja atashuhudia kuhusu ndoa yake wiki zinazokuja. Haleluya. Jina, jina nilipendalo jina Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, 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 jina. Kuna kitu nataka kugusia nikiwa namalizia kuhusu sheria na neema kwa mambo haya haya ya ndoa, si ni sawa? Ukiangalia kitabu cha Ruthi, Ruthi 3 mstari wa 12. Hebu nisomee Ruthi 3 mstari wa 12, nigusie mjane kidogo. Ruthi 3:12. Mjane alikuwa akifiliwa, kuna vile sheria ilikuwa imemfunga ili aolewe na nani. Kwa vile tuko kwa family life, acha nimalizie na hapo. Nisomee Ruthi 3:12. Ruthi 3:12 kama itawezekana.
Ruthi mlango wa 3 mstari wa 12.
Ndiyo.
Tena ndiyo kweli ya kuwa mimi ni wa jamaa yako
Tena ndiyo kweli mimi ni wa jamaa yako aliye karibu,
aliye karibu, lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko
lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko mimi.
mimi.
Ehe.
Mstari wa 13. Wewe ungoje usiku huu,
Wewe ungoje usiku huu, kisha asubuhi kama akikubali
kisha asubuhi kama akikubali kukufanyia ipasavyo
kukufanyia ipasavyo jamaa, haya na akufanyie, lakini ikiwa hataki yeye, basi
jamaa, haya na akufanyie, lakini ikiwa hataki yeye, basi mimi nitakufanyia
mimi nitakufanyia ipasavyo jamaa.
ipasavyo jamaa.
Keti tu, keti tu mtumishi, ama kuna kitu kizuri labda, maybe pengine akili yako imekwambia endelea tu, kama hujamalizika maliza tu.
Ijaisha.
Endelea tu, endelea.
Bwana aishivyo, ulale wewe hata asubuhi.
Bwana aishivyo, ulale wewe hata asubuhi. Haya, tulia mtumishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mnavyojua habari za Ruth na Naomi na Elimeleki, Maloni na Kilioni walipokufa, Ruth alikubali kurudi na Naomi kutoka Moabu, akarudi nao. Na aliporudi nao, ikawa sasa Ruth ni mjane, na Ruth sasa anataka pia apate mtu amuoe. Pointi yangu siyo hayo yote, pointi yangu ni kwa Boaz, maneno aliyotamka Boaz ya kwamba yuko jamaa wa karibu kuliko mimi, wacha kesho nikamtafute, alafu nikimpata aje akufanyie yanayostahili wewe kufanyiwa. Sikumpata, haya nitakufanyia mimi. Ruth alikuwa ametaka kuolewa au kukaa na Boaz kama mumewe baada ya Kilioni au Maloni kufa. Boaz alikuwa ni wa jamaa yao, lakini Biblia vile ilivyoandikwa ni kwamba Boaz alikuwa huenda ni wa jamaa ya mbali kidogo, tuseme kama mtoto wa baba mdogo au baba wa karibu hapo. Sasa Boaz alipoendewa na Ruth ili amfanyie ama amuoe ama amtimizie haki za wanawake, Boaz akakataa, akamwambia kuna jamaa wa karibu sana ambaye anaweza kukufanyia mambo haya. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kulingana na Taurati na sheria, mwanamke alikuwa akifiliwa na mume wake anaolewa na ndugu wa bwanake wa karibu, yani wa tumbo moja au boma moja. Si kama unanielewa? Sasa Boaz alikuwa ni wa mbali kidogo, ingawaji ni wa ukoo wao, si ni sawa?
Amina.
Sasa Boaz akakataa, akamwambia Ruth, mimi si mtu wa karibu sana na wewe, wacha nikuangalilie mtu wa karibu sana, huenda ni ndugu yake mumewe, shemeji yake wa karibu, au ni mtu wa bomani mwao kabisa. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya Torati na wana wa Israeli kwamba mimi nikifa, anayeweza kumchukua mke wangu ni anayenifuata ama aliye karibu nami. Boaz alikuwa ni wa baba mdogo au baba mkubwa, ilikuwa haiwezekani. Ni sawa?
Amina.
Hii inamaanisha nini? Kitambo mwanamke mjane hakuwa na uhuru wa kuolewa na mtu anayemtaka, ila kulikuwa na orodha tayari ya kwamba huyu akifa, huyu mdogo ndo anachukua mke wake kisheria. Lakini sasa wacha tuone Yesu alivyokuja, kwa sababu ile ilikuwa ni sheria ambayo ilimfunga hata Boaz kumchukua Ruth kwa haraka, ikabidi mpaka akatafute jamaa, si sawa, wa karibu naye, yaani ndugu wa karibu. Alipokosekana ama alipokataa, ndiyo Boaz sasa akaamua kumchukua Ruth, lakini hakuwa kwa ile lineup ya kumchukua Ruth. Lakini neema, Yesu anapokuja sasa, Roho anaongea kupitia kwa kinywa cha Paulo. Soma Wakorintho wa kwanza 7:39. Ile ilikuwa ni Torati, mwanamke alikuwa amefungwa kabisa, yaani lazima aolewe na immediate family member, ndugu wa karibu wa mumewe. Lakini Roho anapokuja kuongea kwa kinywa Cha Paulo, soma Wakorintho wa kwanza 7:39.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 39.
Ehe.
Inasema, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai,
Nasema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai,
lakini ikiwa mumewe amefariki,
lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye.
yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye, lakini
Unaelewa tofauti sasa katika haleluya.
Bwana tu.
Pale nyuma ilikuwa haolewi na mtu anayemtaka, kulikuwa na orodha ya ndugu walio karibu watakayemchukua huyu mama kulingana na sheria. Lakini neema kwa kinywa cha Paulo, mjane sasa amepewa uhuru wa kuolewa na mtu anayemtaka yoyote katika Bwana. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Hiyo ndio maana Yesu alikuja. Hayo ndiyo yaliyomleta Yesu duniani. Ingekuwa ni bado ni sheria, sasa hivi wanawake wangekuwa wanapata shida sana. Umefiliwa na mumeo, yaani unajua lazima huyu jamaa ndio atanichukua huyu. Unaenda kwake, pengine jamaa ni fala, ni pumbavu fulani, huyu roho haijampenda, lakini kwa vile sheria imesema lazima akuoe. Haleluya! Lakini leo hii mwanamke amepewa uhuru wa kuolewa na yoyote.
Yote.
Warumi 7 kuanza 1. Kuolewa na yoyote. Hii ni neema sasa. Si sawa?
Amen.
Nafikiri mmeelewa tofauti ya neema na sheria kwa mambo kama haya, si sawa? Mtu yoyote ni kwa neema, lakini kwa sheria ilikuwa ni orodha. Mimi nikifa, mke wangu hawezi olewa na mtu mwingine yoyote isipokuwa yule ndugu yangu anayenifuata. Kama hayuko ndio waangalie options. Lakini neema imempa mwanamke akifiliwa na mumewe anaweza kuolewa na mtu yeyote amtakaye, lakini azingatie kwamba awe katika Bwana, awe anamjua Mungu. Soma Warumi 7. Tunamalizia hapo wapendwa, alafu tunaenda kwa mambo mengine tumalize siku ya leo. Warumi 7:1 tafadhali.
Kitabu ni Warumi mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Inasema, ndugu zangu, hamjui, maana nasema nao waijuao sheria,
Ndugu zangu, hamjui? Maana nasema na hao waijuao sheria,
ya kuwa torati humtawala mtu
ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
wakati anapokuwa yu hai. Mstari wa pili, kwa maana mwanamke
Ndiyo, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria
aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai,
kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai,
bali akifa yule mume
bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria.
amefunguliwa ile sheria ya
Twende mtumishi, amefunguliwa hiyo sheria ambayo tumeiona kule kwa Ruth, ambayo inalazimisha kutafutwe jamaa wa karibu.
mume.
Hiyo sheria imefunguliwa katika Agano Jipya. Twende mtumishi.
Mstari wa 3, basi wakati awapo hai mumewe,
Ndiyo. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi,
kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi, ila mumewe akifa
ila mumewe akifa amekuwa huru, hata akiolewa
amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo,
hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
hata yeye si mzinzi hajapoolewa na mume mwingine.
Hii sehemu ya mwisho nilikuwa nataka nikutofautishie sheria na neema. Neema inampa mtu nafasi ya kujichagulia, lakini sheria ilikuwa inakulazimisha ya kwamba ni lazima uende na huyu, uchukuliwe na huyu. Ndiyo Boaz anafuata hiyo sheria kwa kwenda kumtafuta jamaa wa karibu aje achukue mzigo wake, lakini alipokataa ndiyo Boaz akaingilia. Lakini neema inampa mama nafasi ya kuomba ya kwamba je, imetokea hivi nifanyeje? Neema inampa mzee wakati amefiliwa na mke wake ya kuomba ya kwamba je, nifanye vipi? Na akifanya hivyo mambo inakuwa sawa. Haleluya!
Amina.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana.